Msajili wa Vyama vya Kisiasa Ann Nderitu amelitaka Bunge la Kitaifa kufanyia Marekebisho Sheria za Uchaguzi ili kuhakikisha kaunti zote zina uwakilishi wa watu wenye ulemavu. Mwanahabari wetu Faith Nyongesa na mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
So let it not just be an office.
Akizungumza katika uzinduzi wa ofisi mpya ya kanda huko Kitale itakayohudumia kaunti za Trans Nzoia, Pokot Magharibi, Turkana na Samburu, Nderitu alielezea wasiwasi kwamba kaunti 21 kwa sasa hazina mwakilishi mwenye ulemavu.
But unfortunately, currently, as we speak, we have 21 counties that do not have persons with disability, Trans Nzoia being one of them.
Alisisitiza pia kwamba usawa wa kijinsia bado ni changamoto, ambapo wanawake bado wanawakilishwa kidogo katika wanachama wa vyama vya kisiasa na katika nafasi za uchaguzi.
I think it is the high time we do a reform, a legal reform, to make it mandatory that every county should at least have one person with disability who is representing the needs of persons with disability.
But I'm requesting that as you do your political business, can we entrench, can we mainstream adherence to the rule of law? We are now starting to see political temperatures going up. And as security apparatus, we're asking ourselves, how do we best prepare to manage the situation? And we are managing people we are sitting here with, but whom when they retire to their own comfort zones, they're likely to plan their own things.
Nderitu aliitaka jamii ya kisiasa kuzingatia ushirikishwaji katika mchakato wa uteuzi ili kukuza ushiriki sawa kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.